Hivyo ndio unaweza sema sasa hivi.
Simu imezima, unataka tufanye aje? Utaangalia aje simu imezima?
Tutapata tutacharge simu.
Enda uchajio yako ulete upeane.
Wewe wacha nikwambie kusema wewe unataka mbona
Ah.
Bro, usikasirike jamani.
sasa unageuka hivi tena?
Stella.
No, this is madness.
Madness nini? Ah, niache.
Bring your phone.
Stella, come on. Stella. Naomba nizungumze na wewe Stella. Tafadhali Stella.
Brighton the PL Street ni chafu. Ni chafu.
Bana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton the PL, and guys, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo, na for a reason. Jamani, tunasema subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu tutakuwa ni fresh tena zaidi. Mkiangalia hapa tuko katika environment ya JKIA. Mkiona hapo mnajua kwamba kazi ambayo imekuja kufanyika jamani ni ya kusanitize na kuhakikisha kwamba yule ambaye labda amedhulumiwa kwenye mapenzi anapata haki yake vilivyo. Mambo yakienda mrama pale, Dr. Mrunga yupo kwenye kazi. Ukija kwenye inbox yangu mimi nakupa namba bila tatizo. Haya. So anyway, unajua sometimes ni vizuri kufurahia sababu Mwenyezi Mungu amekuwezesha ama amekupa uhai, si ndio? Kazi lazima tuipige. So kuna jamaa fulani mmoja ambaye nangoja kutoka maeneo ya Canada, alikuwa amenipigia simu akaniambia kwamba anafika Kenya leo, okay? Sijui kama kuna mtu wake pale ama inakuwaje. Director pale anahakikisha kwamba video zinapatikana kwa njia iliyo ya ubora tena zaidi. Naona jamaa fulani pale kutoka sehemu nyingine pale, nashuku though siko very sure kwamba labda ni yeye anatokea ile sehemu moja, lakini acha tungoje ngoje tuone mambo inakuwaje. Kikubwa ni show subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo inakuwa ni vulai tena zaidi. Right? I think ndio wale kabisa, mambo iko sawa. Mambo iko sawa. Naomba wasiachane jamani. Yawa. Yawa. Habari nade. Ndugu, inakuaje?
Yes. Fresh, fresh, fresh.
Mambo vulai.
Ko fresh.
Karibu Kenya.
Asante, asante.
Msupa, mambo inakuaje?
Niko poa sana.
Kwa salama?
Sasa huyu ndio rafiki yangu, huyu anaitwa Brighton.
Yeah. Oh, Brighton.
Yeah.
Yes.
Brighton, mambo.
Fresh yako.
Niko poa.
Kwa salama.
Yeah.
Wewe ni mtu wa huyu?
Yeah.
Nice, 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 ni vizuri.
Huyu ni mtu wangu.
Okay.
So kazi yake imenifurahisha na sababu nimekuwa nje sana, nimeita huyu akuja atusaidie.
Oh.
Yeah.
Naomba tusonge songe hivi sababu ya naona watu wako wanasonga songa. Msupa nafurahia, eh? Nafurahia umeletewa zawadi. Jamaa ametoka Canada just because of you. Hey, hapa mambo ni kama yako vulai.
Si ndio? I just came to see her.
Yes.
Yeah. And pia napenda kazi yako. Ya, nilikutana niliona kazi yako kwa mtandao and I think ningependa kukupongeza sana.
Nashukuru sana bro. I appreciate man.
Yeah.
Eish, eish, eish. Hey, director najua una meza mate jamani, piga kazi. Eh? Ukipiga kazi unapewa hela.
Yeah. It's $700.
Nishikie hivi. Nishikie hivi. Director njoo hapa bana. Shika kadola. Shika hii moja. Wewe unataka hela zangu bana. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6, 7.
Director shika moja. Yaani nisipompe hivi atakasirika asifanye kazi nzuri.
Yeah.
Oh.
Sasa hiyo ni ya kazi nzuri ambayo mnafanya huku.
Nashukuru sana bro.
Yeah.
Imagine $700 times 130. Pesa vulai.
Hiyo hesabu atapiga mwenyewe.
Ni vizuri.
Si ndio? Yeah.
So mami, mimi naitwa Brighton. Nimekuwa nikizungumza na mumeo for a quite long time. Akaniambia alikuwa Canada. Canada mambo yalikuwaje? Tuzunguke hivi kidogo.
Canada mambo ni shwari. It's good. Yeah, na kule mimi ni mwendeshaji wa truck, trailer.
Kule ulikuwa unapiga kazi gani?
Yeah, that's what I do there.
Okay.
Yeah.
Mambo yako Fiti.
Everything is good. So I just came back to see my girl here.
Yeah, anafurahikia kweli.
And mpata Mungu amemlinda.
Furahikia kweli.
Yeah.
Jamani, leo kutakuwa na mchezo kitandani pale.
Kabisa, hiyo ni lazima. Kama kawa.
Ni vizuri, ni vizuri. Uliniambia umekuwa huko for 3 years.
Nimekuwa nje for 3 years and I've been following you. So nimesema leo wakati na arrive ningependa ukuje na nime appreciate sana sababu umekuja. Yeah.
Lakini sasa pale unajua wanaume wanaenda kazi pale wanasahau familia ya kwanza. Unajua familia ya kwanza ni ile ya baba na mama.
Si ndio?
Alafu hela unazituma tu kwa mpenzi wako. Ulikuwa mmoja wa wale ambao wanasukuma hela bila kujua ya kesho yakoje.
Hela mimi namsukumia huyu.
Peke yake.
Peke yake mimi.
Mimi ndo mke wake.
Yeah.
Okay, so hela ni pale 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 pale.
Ndio. Sasa siponipea nani atanipa?
Kabisa kabisa.
Jamani, mapenzi hapa yamenoga.
Yes.
Umejenga bro? Ama ni wewe ni yule unaenda kazi unasahau?
Kuna huyu kila kitu ambayo inafanyika huku, yani let me tell you something. Sasa mimi namtumia hela, yeye ndiye anafanya kila kitu. Unaona? Yeah. So hata sasa hivi nataka tu niende nipumzike kidogo, ama baada ya siku mbili tatu hivi nataka niende nionyeshe projects ambayo nimekuwa nikimtumia do ili tufanye.
Kila kitu ni yeye.
Tuko na projects kadha kadhaa za kujenga mabiashara kadhaa ambayo tulikuwa tunafaa kuwa.
Amepumua huyu. Umetense, umepanic. Nyakoka panic.
Huyu kila kitu sasa yeye ndiye namtumia do, anafanya kila kitu. Yeah, so I'm here today to just supervise. I want to know and I want to see whatever has been happening while I'm away.
Kuna wakati fulani ulipigia simu kaniambia nataka unijulie kama Stella. Wewe ndo Stella, sivyo?
Ndio.
Nijulie kama Stella ni mwaminifu kwenye ndoa. Nikampigia simu akakata, akaniambia mimi niko na mtu mmoja. Natumai ni huyo tu.
Ndio, ni yeye.
Naomba nipitie simu zenyu.
Yeah, that's why we are here. We have to confirm.
Naomba nipitie simu zenyu pale.
Si ndio?
Nione kama mambo yako shwari. Ama labda kuna Nianze na yake.
Anza na yake. Ndio.
Uko loyal kweli?
Ndio.
Yangu mimi
Niko loyal.
Jamani, naweza tumia all the kwanza muda. Pesa ya flight. Akuje kukuona alafu unajua kwa disappointed.
Na muda pia, hii muda wote nimekaa nje miaka 3 sasa. Yeah. And that's why I'm very happy to be here.
Niambie ukweli sasa mami. Uko na mtu pale nje? Kuna mtu mwingine? Ni yeye tu. Tutajuaje? Tutajuaje ni yeye tu? Bro, uko sure ni wewe tu?
I'm not sure, we are yet to find out.
Malikia mrembo bana.
You're not sure.
We are yet to find out.
You're not sure.
Sasa kusema kweli, si mimi wewe unakuanga huku peke yako, mimi
Sasa, You're not sure aje na umekuja kuniona?
Mimi sijuangi unafanya nini huku sasa. Unaona?
Sasa
Mimi nimekuanga wewe, mimi kazi yangu nakufanyanga tu ni kutumia do. That's the only thing that I always do. I just always find you money.
Naona kuna pete.
You see?
Pete ni ya mapenzi, pete ni ya harusi ama gani?
That's the only thing I So we have to find out.
Pete ni ya nini?
Tulikuwa tumeshafunga ndoa.
Oh, nice, nice.
Yeah. Tulikuwa tumeshafunga.
Ni vizuri.
Yeah.
Okay. Sijui niangalie simu zenu ama siku nyingine.
Angalia kwanza mimi yangu nakupea sasa hivi. Just go through them. You can check anything.
Alright.
Si leo.
Huh?
Si leo.
Tuangalie, si tuangalie kwa nyumba. Ndio amefika, acha afike kwanza kapumzike.
Ngoja.
Tulia, tulia.
Just wait. Wait, wait, wait a minute. Mbona unakataa asiangalie simu zetu?
Sasa tutajiangalilia.
Mbona unakataa Mimi I have a reason to call him here.
Sitajiangalilia. Ni rafiki yako ndio umefika.
There's a reason that he is here.
Simu imezima.
Unasikia? No, nothing like that.
Simu imezima.
Mkenya mzalendo anazua.
Let me tell you something. We have to check them. You see? I've just arrived and I don't know whatever you have been doing.
Sasa unanilazimisha. Kwa simu yangu.
It's a must. We will have to check them.
Ulinunua simu, ulinunulia.
Oh my God. Hivyo ndio unaweza sema sasa sasa hivi.
Simu imezima, unataka tufanye aje? Utaangalia aje simu imezima?
Tutapata tutacharge simu.
Enda uchajio yako ulete upeane.
Wewe acha nikwambie kusema wewe unataka mbona
Bro, usikasirike jamani.
mbona unageuka hivi tena?
Nini?
Huh?
Kuna nilazimisha?
What's going on?
Stella, Stella,
We have to check them.
Unanilazimisha?
Stella, why you mad?
Mimi nafanya mimi kazi yote nafanya.
No, ananilazimisha.
Unajua ni haki yake kuangalia simu yako.
Haki yake nini? Simu yangu, si akona yake.
What the fuck is going on here? What's this?
Stella.
No, this is madness.
Madness nini?
Bring your phone.
Niache.
Stella, come on. Stella. Naomba nizungumze na wewe Stella. Tafadhali Stella. Stella kidogo. Stella, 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 Stella amejamu hapa. Kwani hapa kumeendaje? Bro, kwani haupendwi? Eh?
No.
Eh?
Si eti nini? Mbona?
Ngoja. Director, angalia pale.
You see?
I think there's something going on right there. Karibia, karibia. Hey. Hebu tulia kidogo pale. Bro, inakuaje? Salama, naitwa Brighton.
Niko poa, niko poa. Niko fiti.
Stella, inakuaje? Naona Stella, inakuaje tena?
Kwani unaenda aje?
Stella, inakuaje? Why you so tensed?
Babe,
Niko sawa.
Bro, unaitwaje?
what's up?
I'm good.
Naitwa Lewis.
Lewis.
Yeah.
Lewis, Stella ni wako?
Stella ni wangu.
Bibi yako ama nani?
Ni mtu wangu.
Ulikuwa umemngoja pale?
Nilikuwa nimekuja naye tu nikaona nimngoje hapa.
Alikuwa amenileta.
Mimi ndo nimemleta.
Ngoja, mbona sielewi? Like ni mtu wako kivipi? Kaka, yule jamaa mwingine mpeleke kando kidogo sababu naona kunaweza kuwa na uwezekano wa vita na sitaki hivyo. Mbona sijaelewa bro?
Huyu.
Hebu nifafanulie kwa undani zaidi nipate kuelewa labda ni lipi linaendelea hapa.
Okay. Stella. Okay, Stella ni mtu wangu, tumetoka naye mbali sana.
Stella.
Tumetoka naye mbali na aliniambia wakati tulijuana, though aliniambia kuhusu mtu wake mwenye ako naye, ndio maana nimekuja.
Hebu njoo njoo hapa tusimame hapa. Hapa sasa nimechanganyikiwa. Twende kazi.
Alinielezea tukijuana naye miaka kadhaa zimepita, tulijuana naye akaniambia ako na mpoa lakini hayuko huku karibu.
Alright. Mpoa alikuwa wapi?
Aliniambia yuko Canada, so kabidi tukaongea naye mzuri kama mwanaume, hata mimi ni mwanaume. Tukaongea na Stella, kabidi tukakuwa na makabiliano, ndo tuko hivi mpaka mahali tumefika saa hizi.
Wait a minute. Unajua umesema mkazungumza, mkajadiliana, mkasikizana kama mwanaume kwa bibi.
Yeah. Yeah.
So mazungumzo labda yalikuwa kuhusu nini?
Ilikuwa kuhusu mimi pamoja mimi na yeye tuunde familia.
Like nyie marafiki tu ama ni wapenzi?
Kando na
Wapenzi.
Eh?
hiyo, wapenzi.
Wapenzi.
Stella, you kidding me?
No.
Like, okay. Yule mwenye umetoka naye pale ni nani?
Mwelezee, mwelezee.
Because I saw you kiss, I saw them kissing, eh?
Ama niongee. You saw them kissing?
Eh?
No, Brighton.
Yes.
Hapana.
Wakabebana vizuri.
Babe, come on. What was happening?
Hmm? Hmm?
Ni rafiki yangu nilikuwa nimemkujia.
Eh?
Kumemkujia?
Ndio. Alikuwa ameniambia nikuje nimsaidie.
Rafiki yako tena.
Ni rafiki yangu nilikuwa nimemkuja kumwona.
So amenielezea akaniambia ni mtu ambaye mlikuwa like mlisikizana, mkajadiliana, alikuwa Canada. Nini ilikuwa behind that game?
Yeah. Unajua, okay, tumechumbiana saa hii si okay, si muda kidogo mimi nikiwa na Stella.
Stella kuna pete na nimesikia ni harusi.
Ah, babe, come on.
Sina.
Hadi umepewa pete jameni.
Sina.
Babe, mbona unaficha kidole?
Sina. Sina. Sina.
Ah, mbona Stella unaficha?
Sina. Ni kidole yangu imeumia.
Hapana, niambie tu ukweli.
Sina.
Niambie tu ukweli. Hmm? Niambie tu ukweli. Hii miaka yote nimekaa na wewe jameni.
Ndo hii. Ndo hii. Ndo hii kidole.
Nimekaa na wewe jameni. Ah.
Hey. Kuna director, ukiangalia watu ukiwa zoom wewe mwenyewe unaona kuna ukweli hapa ama kuna uongo? Hey. Hapa mimi nimeshindwa kuelewa hapa. We guys, kama hii ndio situation iko kwenye ground, jamaa mnaongea mnasikizana, alafu kesho mambo yakifika pale yanaharibika kidogo, mimi nimeshindwa kuelewa. So Lewis, so wewe ni bwana ya Stella?
Yes. Mimi ni mtu wake. Do aliniambia kuhusu ule jamaa.
Nilisikia ukiongea na romantic way, kwani nini imefanyika ghafla?
Ah, sasa unajua lazima hata mimi nipani kwa sababu amekuwa mtu wangu. Huo muda yote. Huo muda si rahisi bwana.
Okay.
Eh?
Wewe ni Mjaluo?
Leo Mjaluo. Yeah.
Jaluo kisechi. Semi kitu. So niulize, mlisikizana vile ambavyo amesema.
Uliza. Yeah.
So tuseme labda ilikuwa ni biashara. Yule jamaa ako Canada, yeye ni kama investment. Yeye anatafuta hela, anaekeza, anaituma Kenya, alafu mnaitumia nyinyi wawili.
Kawaida tu. Kawaida. Lakini sasa unajua okay, ni sawa, inaeleweka. Si unajua hii game hata tuongee tu ukweli. Tuongee tu ukweli. Sasa angeishi aje peke yake hiyo miaka yote hata
Stella, naomba uopen up uniambie labda ni yapi alikuwa anajiri.
Mweleze yetu Stella.
Okay.
Tumetoka wapi? Sita, tumetoka wapi?
Tumetoka mbali.
Alafu.